Andika ujumbe unasema
Basi tunapoenda kuangalia habari ya agizo,
usikimbie agizo la Bwana. Usikimbie. Mwanadamu yoyote ambaye yuko katika dunia, Mungu amempa agizo, lakini hilo agizo ndilo ambalo huwa linasababisha wanadamu tunapishana na Mungu. Wanadamu tunashindwa kumjua Mungu kwa sababu hatujasimama kwenye lile agizo la Bwana. Bwana apewe sifa. Tunapozungumza habari ya agizo ni nini? Hivi agizo maana yake ni nini? Agizo maana yake ni nini? Hello? Nini maana ya agizo? Agizo ni kitu ambacho Bwana amewekeza kwako ukitumie kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo Bwana alitupa agizo na akatupa kitu, hicho kitu akakiwekeza ndani yetu, mlango tukitumie kwa ajili ya watu wengine. Hivyo vitu unaweza ukaangalia tu hata kikawaida, unaweza ukapewa tu kikawaida, ukapewa ukapata fedha kwenye mshahara, lakini hizo fedha ukikaa nayo kama fedha bado ikusaidii mpaka utanunua kitu. Mwingine atanunua gari, mwingine atajenga nyumba, mwingine atanunua unga, mwingine atanunua vitu mbalimbali. Kwa hiyo ile fedha ukishaitoa umepata kitu, lakini jua ile fedha kuna mwingine ameipata. Ndio maana fedha isipotoka, serikali isiposhusha fedha zikaanza kuzunguka, bado pamoja umekaa na ile fedha itakuwa na maana. Maanake lazima itoke iende kwa mtu mwingine, ndipo inapoonekana fedha ya thamani. Kwa hiyo na sisi Bwana wakati ametuokoa ametuwekezea kitu ndani, na kile kitu kiwe ni mzunguko kwa ajili ya manufaa ya mtu mwingine. Hello? Kwa hiyo Bwana ameweka mzunguko ili mtu apokee kile kitu kilicho ndani yako kimsaidie. Ndio kitu ambacho kilifika wakati mtumishi wa Mungu Yona, Bwana aliwekeza ndani yake. Alipowekeza ndani ya Yona, aliwekeza habari ya uinjilisti, habari ya kupeleka habari njema kwa watu wasiomjua Bwana, ya watu ambao walikuwa wanatenda mambo yasiyofaa. Bwana akamwambia Yona, sasa Yona, ninakupa agizo la kuweza kwenda Ninawi. Kuna watu ninaona wanatenda mambo mabaya, kwa sababu wewe nimewekeza ndani yako kitu kitakachokuwa msaada kwa watu wengine. Sasa ninakuagiza uende. Hello? Yona akaagizwa aondoke, lakini Yona alichokifanya, yeye alikataa kwenda alikoagizwa na Bwana. Baada ya kukataa kuondoka, akakimbilia sehemu nyingine, na safari.
Ya merikebu inaondoka kwa ajili ya kwenda safari nyingine, akaenda akajibanza Yona. Ndipo ambapo Biblia inatueleza kuna vitu ambavyo vilivyomtokea Yona na watu wakapata hasara. Nisomee Yona 1:1 mpaka 17 kwa haraka. Yona 1 mstari wa kwanza naenda mpaka 17 kwa haraka. Yona 1:1 mpaka 17.
Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, Mstari wa pili, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umetanda mbele zako.
Ndio. Ndio.
Mstari wa tatu, lakini Yona akaondoka akakimbilia Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi.
Ndio.
Basi akatoa nauli akapanda merikebu aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana.
Ndio.
Mstari wa 4. Lakini Bwana alituma upepo mkubwa baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Mstari wa 5.
Ndio.
Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza apate usingizi. Mstari wa 6. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe raia ulale usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atakukumbuka tusipotee. Mstari wa 7. Akasemezana kila mtu na mwenzake, haya na tumpige kura tupate kujua mabaya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona.
Ndio.
Mstari wa 8. Ndipo akamwambia, tafadhali utuambie, wewe ambaye mabaya haya yamekupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Nawe unatoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nawe huyo mtu wa kabila gani? Mstari wa 9. Akawaambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbinguni aliyeziumba bahari na nchi kavu. Mstari wa 10. Ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilotenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha. Mstari wa 11. Basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Mstari wa 12. Naye akawaambia, nikamateni mnitupe baharini, basi bahari ikatulia, kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata. Mstari wa 13. Lakini wale watu wakavuta mashua kwa nguvu ili wapate kurudi pwani, wasiweze, kwa maana bahari ilizidi kuchafuka sana. Mstari wa 14. Basi wakamlilia Bwana wakasema, twakuomba ee Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala tusipatilizwe kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Mstari wa 15. Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaanza kuchafuka. Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri. Mstari wa 17. Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona, na Yona akawa ndani ya tumbo la samaki ule muda wa siku 3 mchana na usiku.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inatueleza